Waliojitokeza kuomba nafasi hizi za udiwani wa viti maalum kwenye wilaya yetu walikuwa 24, na wote wamekuja kwenye mkutano, na wote uteuzi uliwateua wote 24 kuja kuwa wagombea. Kwa hiyo tunao wagombea wote 24 hapa udiwani viti maalum, na miongoni mwa hao 24 ndio kura hizi zitakuja kuamua kati yao 9 ni akina nani waliopewa kura nyingi na akina mama kwenye mkutano huu. Leo tarehe 20, kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, inafanyika mikutano mikuu ya UWT ya wilaya ikiwa na lengo la kupiga kura za maoni kuwachagua madiwani wa viti maalum.
Ili kwanza ukimaliza kuweka karatasi kwenye boksi unakwenda kwenye chakula kule,
Na sisi kama wilaya ya Kiteto tumeandaa mkutano mkuu wa UWT wenye wajumbe wasiopungua 2300, na mkutano umeandaliwa vizuri, wajumbe wamehudhuria na takribani wajumbe 1500 wamehudhuria kwenye mkutano huu.
huku mnatiki kibaya na mapinda tiki wawili, karatasi nyingine moja moja. Nataka
Na mkutano wetu kwa sababu ya ukubwa na wingi wa wajumbe, tunashukuru watu wamekuja, wagombea wapo, taratibu zote za uchaguzi ndani ya chama chetu zinaendelea. Wagombea wamepewa fursa ya kuomba kura, na kinachoendelea sasa ni kata moja baada ya nyingine, wajumbe wanapewa ruksa sasa ya kupiga kura kwa wagombea. Tunazo tarafa 7, na tarafa hizi 7 zinatakiwa kila tarafa ipate diwani wa viti maalum kwa utaratibu ambao umepangwa wa 40% ya kata zote ambazo zitakuja kuchagua madiwani ili tupate madiwani wa viti maalum. Kwa wilaya yetu tunategemea kwa 40% tupate madiwani wapatao 9 wa viti maalum. Kwa hiyo kwenye mchaguzi huu wajumbe wanapiga kura za maoni kila kata na idadi ya wajumbe wao mpaka tutakapomaliza tuingie kwenye zoezi la kuhesabu kura na mwisho wa siku kutangaza matokeo na tuahirishe mkutano wetu wa leo. Zoezi mpaka sasa tunaendelea vizuri. Tuko katika tarafa ya 3 sasa. Tumeanza na tarafa ya Sunya, tumekuja tarafa ya Kijungu na tuko tarafa ya Makame, wanaendelea kupiga kura. Mazoezi yanaendelea kwa utulivu na amani, tunaendelea kwa mujibu wa taratibu zetu, tunaongozwa na kanuni za uchaguzi, zoezi linakwenda vizuri. Waliojitokeza kuomba nafasi hizi za udiwani wa viti maalum kwenye wilaya yetu walikuwa 24, na wote wamekuja kwenye mkutano, na wote uteuzi uliwateua wote 24 kuja kuwa wagombea. Kwa hiyo tunao wagombea wote 24 hapa udiwani viti maalum, na miongoni mwa hao 24 ndio kura hizi zitakuja kuamua kati yao 9 ni akina nani waliopewa kura nyingi na akina mama kwenye mkutano huu. Hizi ni kura za maoni. Kura za maoni maana yake bado vikao vitaendelea. Baada ya uchaguzi huu vikao vitaendelea kutoa mapendekezo kulingana na kura walizopata, na hatimaye halmashauri kuu ya CCM ya mkoa ndio itateua sasa madiwani kwa wingi wa kura zao kulingana na asilimia tuliyopewa, 40% ya viti vya madiwani wa viti maalum kwenye halmashauri yetu. Baada huu ni mchakato, unakumbuka mchakato umeanza kwenye kuchukua fomu, vikao vya mapendekezo na hatimaye wameteuliwa hawa, na sasa leo kwenye kura za maoni.
usiondoke na karata,
Kwa hiyo mchakato unaofuata bado ni vikao.
usiondoke na
Kwa hiyo na wasihi wagombea hawa ambao leo wanapigiwa kura, baada ya kura za maoni kuisha, waendelee kuwa na utulivu, wasubiri vikao vifanye kazi yake ya mapendekezo, na hatimaye halmashauri kuu itakapokaa na kutoa sasa uteuzi wa mwisho kwa wale ambao watakuwa wameteuliwa kuwa wagombea wa viti maalum wanaowakilisha wanawake kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu 2025.